Wako baadhi ya walimu wetu wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa waadilifu, waliobaka ualimu, sasa wanakwenda kuwalawiti na watoto wetu. Wako wazazi wasiokuwa na huruma wanawabaka watoto wetu. Wako walezi wasiokuwa na huruma wanawalawiti watoto. Niombe sana tuwafichue, na niwaombe sana walimu wetu, niombe sana walimu wetu, muwe karibu na watoto hawa. Watoto wanapokuwa shuleni kwetu tuzungumze nao kwa upole, tuwe marafiki wa watoto, watusimulie maswahibu haya, kama ana mzazi anamlea anamfanyia hivyo, aweze kukuambia. Tukae karibu na watoto, tuwe marafiki wa watoto wadogo wadogo. Kule mashuleni kwetu, walimu mtusaidie, walimu msaidie watoto wa shule, nyinyi wanafunzi mtusaidie kuzungumza na wanafunzi wenu, wanafunzi wenzenu, watoto wadogo wale. Uwe na rafiki yako aweze kukusimulia, watakapokusimulia tufichue watu hao. Wazazi, niwaombe sana tuwe karibu na watoto wetu. Mtoto anapotoka shule, tukae naye tuzungumze naye kwa utaratibu. Tukae na watoto wetu tuwe marafiki. Kipindi hiki ndicho cha kukaa karibu na mwanao anapotoka shule, unazungumza naye kwa upole, kumuuliza maendeleo ya shule yake. Hapo ukiwa na mpole kwa mtoto wako, atakusimulia maswaibu ambayo anaweza akampata shuleni. Wako wazazi wamekuwa nyoka kabisa na fisi, wala sio fisi, hayawani kabisa, shetani kawaingilia. Watu wote viongozi wa dini mtusaidie kwenye maombi. Hii si tabia nzuri sana. Kwenye hili niwaombe sana, kila mmoja achukue hatua. Tukae na watoto wetu, tufuatilie nyendo zao, tuzungumze na watoto wetu wanapotoka mashuleni. Walimu, tuzungumze na watoto wanapotoka manyumbani kwao. Wako watoto manyumbani kwao wale wanalawitiwa, tuwafichue. Mimi niwaombe viongozi wetu, watendaji wa serikali, wa polisi kata, tusiwe na huruma na watu hawa tukiwakamata. Tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.